Rostam kwa maana ya Roma na Stamina tayari wameshaachia kazi yao mpya, ngoma yao ambayo wameitangaza kwa muda wa siku 5 hivi sasa inaitwa Hujambo Mwanangu. Amemshirikisha Ferooz katika chorus pale. Imetoka kama dakika 45 zilizopita na tayari iko YouTube, na ni kazi ambayo imefanyika pale Tongo Records kama kawaida, na producer akiwa ni Bin Laden. Ni kazi nzuri ukijaribu kuisikiliza, na of course mimi nimeisikiliza mara kadhaa na nimegundua vitu viwili vitatu ambavyo nataka kushare na wewe sasa hivi hapa kupitia YouTube channel hii ya NYUKI Media. Sawa. Na kitu cha kwanza ni kuhusiana na idea kiujumla, idea nzima ya ngoma ama ya kazi. Of course, idea hii ni idea ambayo pia Nay aliitumia kwenye track yake ambayo ilisitishwa na BASATA na haikupata nafasi ya kwenda kwenye media, lakini iko mtaani na ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana mtaani, inaitwa Mama. Na of course Nay alichukua ile scenario ya Tanzania kama nyumba, kama familia, then marehemu Rais Magufuli kama baba na rais wa sasa wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mama, na Watanzania of course kama watoto ama wanafamilia. Kwa hiyo akatengeneza hiyo scenario, na of course alikuwa anazungumzia namna ambavyo utawala wa aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu John Pombe Joseph Magufuli, na namna ambavyo mama alikuja kuchukua nchi baadaye, na namna ambavyo mama anaendesha nchi. Ni kama baba alikuwepo na kwa bahati mbaya baba ametangulia mbele za haki. Sasa mama kabaki kama mjane, lakini kabaki na wanafamilia na familia ambayo ni Tanzania, na namna ambavyo anaiendesha. Ndivyo ambavyo wao pia wamechukua hiyo scenario. Na ukijaribu kusikiliza, wametumia ile ile style yao ya dialogue, kwa maana ya kujibizana mstari mmoja mmoja ama mistari miwili miwili ya Roma pamoja na Stamina, na Stamina akiwa kama mwanafamilia ambaye yuko ndani ya familia, yuko ndani ya nchi, na Roma kama mwanafamilia ambaye yuko nje ya nchi ama yuko nje ya familia, ni kama alikimbia hivi. Sasa wanajaribu kama kujibizana. Roma anamuuliza Stamina kuhusiana na kinachoendelea hapa Tanzania, kinachoendelea ndani ya familia, si ndio? Na Stamina of course anajaribu kumjibu, na Stamina anajaribu kumwambia Roma kuhusiana na namna ambavyo yeye anatakiwa kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea kuijenga nchi. Lakini pia anajaribu kumuuliza Roma mambo kadha wa kadha. Anamuuliza kuhusiana na Mange Kimambi, anamuuliza kuhusiana na wanasiasa ambao walikimbia nchi kama wakina Tundu Lissu pamoja na wanasiasa wengine kadha wa kadha. Na of course pia Stamina anajaribu kujibu na anajaribu kumpa ufafanuzi Roma na kumhakikishia kwamba sasa hivi nchi ni salama zaidi, na mama anajitahidi kwa kadri ambavyo anaweza kuendelea kuiendesha nchi ama kuisongesha zaidi pamoja na issue kama hizo. Of course ni track kali, ni track ambayo mimi imenifanya nijiulize mara mbili mbili. Kwa mfano, kama ile sheria namba 25 ya BASATA ingekuwa inafanya kazi na kama BASATA wangeisikiliza hii track, je, wangeweza kuiruhusu hii track kwenda mtaani ama kwenda kwenye radio, si ndio? Kwa nini nauliza hili swali? Nauliza hili swali kwa sababu ukijaribu kutazama idea ya hii kazi haina tofauti sana na idea ya kazi ya Nay ambayo ilizuiwa, na kilichofanya kazi ile izuiwe ni namna ambavyo Nay alitengeneza, sio maneno, sio lyrics, namna ambavyo Nay alitengeneza ile sanaa ama ile art ya kumfanya alikuwa rais wa Tanzania marehemu John Pombe Magufuli kama baba ambaye ameondoka na Mama Samia kama mama ambaye amebaki sasa na familia, na namna ambavyo amekuwa akibadilisha nchi ama akibadilisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni tofauti kimisimamo na baba ama rais ambaye ametoka. Ndicho ambacho pia Roma anajaribu kukishare humu ndani kwenye hii kazi, na ni kazi ambayo inakuhitaji usikilize zaidi ya mara moja kwa ajili ya kuweza kuielewa vizuri zaidi, kwa sababu wametumia tafsida nyingi sana. Unaweza kwenda sasa hivi kwenye YouTube account ya Stamina ambayo anatumia Stamina Shorwebwenzi, kwa sababu hii track imewekwa kwenye YouTube account ya Stamina. Nadhani wanahitaji kama kuiboost hivi hiyo YouTube account, kwa sababu kama imekuwa dormant kwa muda mrefu sana na mara nyingi sana imekuwa ikitumika YouTube account ya Roma. Check hii video inaitwa Hujambo Mwanangu, na mwisho wameingiza sauti ya mtu ambaye ana sauti yake inataka kufanana na sauti ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sijajua una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na hii story. Kama umeshasikiliza hiyo track pia niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiyo track. Nipe mawazo yako, weka hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ni bell notification.